Mabishops wetu, mimi nataka kuwaomba mkirudi nyumbani katika makanisa yetu, hakikisha waumini wetu, watoto wao ambao wamefika umri wa kupata kipande wamepata kipande. Wale ambao hawajajiandikisha kupiga kura wajiandikishe, so that come 2027 next year we do even better than we did last time. Na mnajua huyu rais wetu ni jirani wetu, kutoka kwake hapo Turbo kuja Bungoma, hata huhitaji gari, unaweza kutembea. Na akiwa jirani lazima tutembee pamoja. Sisi kura iliyopita, rais, unajua vile Bungoma ilisimama, na mara kwa mara huambia watu msitu ni ule ule na wanyama ni wale wale. So tukifika 2027 tucheze kama sisi na tufanye kazi ambayo inaambatana na yale ambayo tumeamua kufanya. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nitaje mambo mawili au matatu. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu wale walikuwa wamechora mambo ya SGR ilikuwa imepita imepita mpaka ika avoid Bungoma. And Bungoma town, Mianga, Webuye, hata Turbo hapo kwako, these are railway towns. Na vile uliambia waziri na viongozi, mi nashukuru kwa sababu mabishops wetu SGR sasa kutoka amri ya rais, our last major station will be in Mianga in Bungoma. Na waja niwaambie vile mmekuja hapa leo, next time mkija hamutatafuta mabasi ya shule, mutaenda Mianga, munaingia SGR 4 hours muko Nairobi. Sasa jukumu itakuwa tu na hao wabunge kuleta mabasi na kumchukua kwa station na kuwaleta hapa. Hata mnaweza kushuka mkatembea mkafika hapa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, you are building the whole country. But Bungoma is the only county in Kenya that you are building a smart city. Hakuna ingine, na mlipokuja niliwaambia ghorofa 24, 5 blocks. Hata ukisimama juu unaona Tororo, ukisimama juu unaona Eldoret, ukisimama juu unaona Lake Victoria in Bungoma. Smart city full with malls zenye watu watafanya biashara zao. Even Nairobi there's no smart city. It's only going to be in Bungoma. Na hiyo tunasema Mheshimiwa, asante sana. Jambo la tatu, mumesikia na vile mlikuja mmeona barabara kutoka Naivasha inajengwa kutoka hapa Rironi. Juzi imetangazwa na nilikuwa nimewaambia. Rais amesema vile hii inatoka Rironi kwenda Malaba, ingine itoke Malaba zikutane katikati. Wametangaza tayari na hiyo barabara itaanza. Na iko mambo mengi. Sitaki kuhesabu wale watu rais amesaidia. Nataka tu kushukuru rais. Last week ulituchagulia kijana yetu kutoka hapo Tuti Kibabii Kanduyi kuwa managing director wa Kenya Airports Authority. In addition to the many that you have given us, tunasema asante sana. Pia nakushukuru ule kijana wetu alikuwa KRA, muda wako uliokwisha, umemteua kuwa balozi wa Kenya katika Canada, a G8 country. Tunasema asante sana. But we always want to be Oliver Twist. Thank you very much, Your Excellency, but we will be asking for some more as we go along.